Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu. Leo nataka kujifunza kitu kingine katika programu ya Photoshop ambapo tutaenda kujifunza jinsi ya kufanya retouching ya picha. Kabla hatujaendelea mpendwa mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yangu. Baada ya kusubscribe, bonyeza kidude cha kengele hapo ili uweze kupata notification kila ninapo upload video mpya au tutorial mpya katika channel yetu. Asante sana, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Taweka picha ambayo nataka kwenda kuiedit. Picha yangu hiyo hapo. Nitaenda kuiedit kwa editing za mwanzo tu za kawaida. Mfano mimi nitaanza tu kuedit kwenye camera raw kwanza. Sitaki iwe na highlight sana. Okay, tu kama hivyo inatosha. Okay. So lazima uanze na step hiyo, unaweza ukaanza kwa kuretouch kwanza alafu then ndo ukaendelea na hii step, ni wewe tu utakavyoamua. Katika tutorial hii utakuwa unahitaji plugins mbalimbali. Tutatumia extension moja tu ambayo ni Delicious Tool. Inaitwa Delicious Retouch 4. Hii hapa nitakuwekea link yake kwenye description hapo, uta-download. Hiyo hapo ndio itakao kusaidia kufanya retouch ya picha zako kwa njia rahisi sana. Zipo njia nyingi za kufanya retouch, lakini hii ni njia rahisi sana. Kwanza utaanza kuondoa hizi pimples au chunusi kubwa kubwa kama unavyoziona kwenye picha yangu hii hapa, ina chunusi nyingi. Kwa hiyo nitaanza kwa kuziondoa kwa kutumia hii hapa ambayo inaitwa Spot Healing Brush. Kutumia Spot Healing Brush nitakuwa naziclick tu hizi chunusi zitakuwa zinaondoka kama unavyoona hapo. Nitaondoa chunusi zote kubwa kubwa kama unavyoona hapo, zimepungua kama sio kuisha kabisa. Baada ya hapo nitaendelea hatua inayofuata ambayo ni tutaanza kutumia sasa hii hapa retouch. Delicious Retouch. Delicious Retouch itakuwa inaonekana muonekano kama huu hapo hapa hivi. Na kwako itakuwa inaonekana kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hatua ya kwanza kwenye hii hapo utakuja utabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza utafitisha kwenye uso, utaweka okay. Baada ya hapo utakuwa una brush kama hivi. Unaweza usione sana mabadiliko makubwa, lakini baada ya kufanya kwa muda fulani utakuwa umeshaanza kuona mabadiliko. Nadhani kama hapo unaona kuna kitu kimefanyika hapo. Kwa unafanya tu taratibu hivi mpaka unamaliza ku level ya kwanza kwa uso mzima.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, wakati unafanya hii retouch, kitu cha kuzingatia ni kwamba usi retouch kwenye macho, kwenye mdomo, kwenye nywele, usi retouch. Itaonekana picha, itakuwa picha ya ajabu, utakuwa umeharibu kabisa. Kwa hiyo usiretouch kwenye macho, kwenye lips huko usiretouch. Retouch sehemu nyingine zote, lakini sio huko. Baada ya kumaliza hatua ya kwanza hiyo hapo, hatua ya pili ni hii hapa, local skin. Kwa hiyo hii hapa inakusaidia kufanya ngozi ionekane nyororo na vipele, yani inakuwa natural. Kwa hiyo utakuja utachagua hiki hapa cha kuchorea, then utakuwa select kulingana na mwanga. Kila mwanga inatakiwa uselect kivyake. Kwa hiyo kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, unaweza uka-adjust hizi hapa kwa kulingana na muonekano wa ngozi yako, hiyo ngozi unataka ionekaneje. Unaweza ukaongeza, ukapunguza. Kuna ambayo inaongeza texture na kupunguza, nyingine inaongeza radius ya texture na kupunguza, kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Kwa mimi naona nikiweka size hii hapa, picha yangu itapendeza zaidi. Okay. Nitaendelea kuchorea, kuselect maeneo mengine ili kuendelea kufanya retouch pia. Kumbuka mpenzi mtazamaji, nimekuambia usije ukaretouch kwenye macho, au unaposelect kwenye hii hatua ya pili usiselect kwenye macho au kwenye matundu ya pua, usiselect. Pia kuna sehemu nyingine unaweza ukawa unaziongezea texture na kuzipunguzia kulingana na mwanga wa hilo eneo. Kwa kama hapa ikikaa hivi inakuwa inapendeza zaidi. Endelea kufanya retouch, kumalizia sehemu nyingine za mwili. Kama hivyo utakuwa umemaliza. Kama nilivyokuambia ni simple sana, ni simple sana. Yaani ni kitendo cha dakika chache unakuwa umemaliza. Nitaunganisha hizi layer hapo, merge layers. Hii ndio layer ya kazi niliyoifanya hapa. Kwa naweza nikaiongezea ubora zaidi kwa kuingiza kwenye camera raw.
Naweza nikaimalizia editing yangu. Picha yangu kama unavyoiona hapo, kwa kitu ambacho nilikuwa nakufundisha retouch, unaweza kuwa umemaliza. Saa nyingine unaweza kuwa macho yamekuwa mekundu sana. Kuna tools zingine za hapa kwenye hii Delicious zinakuwa zinafanya kazi kama hizo, retouch nywele, ila nywele naona zimekaa vizuri. Siku nyingine nitakufundisha tools zingine mbalimbali za hii Delicious. Cha msingi tu ni kusubscribe kwenye channel yangu hapo, ili ninapo post tutorial nyingine kama hizi uwe unazipata. Baada ya hapo nitasave kazi yangu. Baada ya hapo nitasave kazi yangu katika location naitaka. Asante sana kwa kunisikiliza, asante kwa kufuatilia tutorial hii.